Jitahidi sana, jitahidi sana usiwe mchawi wako wewe mwenyewe. Yaani jitahidi sana usiwe wewe ndo unaye manipulate energy yako, wewe ndo unayejiloga. Tunaweza tukajiloga kwa mambo mengi, lakini kubwa ni hii mdomo. Mdomo ndo utakaye mfanya adui yako afahamu ni wapi pa kukupigia, ni silaha gani atatumia ili akupate vizuri. Huu mdomo ndo utakao kufanya wewe usiweze kuendelea mbele. Mdomo wako ndo utakao kufanya manifestation zako zisitimie. Mdomo wako huo ndo utakuwa kama vile mlima ambao unakufanya wewe usifike mbele. Kwa hiyo wakati unajilinda, wakati unajiprotect na hao wanadamu tunaoishi nao, hakikisha unajiprotect na ndimi yako na udomo wako mwenyewe. Katika swala la kujiprotect, swala la kujilinda na maadui unaowafahamu na usiowafahamu, jitahidi sana kama wewe ni mtu wa kiroho uwe unafanya kitu kinaitwa offering. Uwe unatoa sadaka. Sijui ni neno, sijui ni sadaka inaitwa. Uwe una give away. Umeona hizi nywele? Umeona mtu mbaya anaweza akazichukua nywele zako, akachukua kucha zako, akachukua nguo yako, akaenda kuifanyia manipulation of energy, ukapitia machangamoto ya maisha, ukateseka wewe kutokana na hivyo vitu alivyovichukua ambavyo ni vya kwako mwenyewe, yani vitu vyako mwenyewe vimekusaliti. Sasa katika dunia ambayo wamejaa hawa watu, hakikisha hizi nywele zako chukua hata kidogo tu hapa. Kucha zako ukikata, chukua hata kidogo. Chop, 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 chop. Unafukua, unaziweka, unafukia hivi, huku unasema maneno, Mama Dunia, hii ni zawadi kwako Mama Dunia, nimetoa kitu changu kutoka ndani yangu, kutoka kwangu kuleta kwako kama shukurani. Shukurani ya kunilinda, shukurani ya kupata chakula na chakula, shukurani ya kukutana na watu sahihi kwenye maisha yangu. Lakini kama protection, nywele hizi zikitumiwa na mtu yoyote sehemu yoyote, zisifanye kazi dhidi yangu. Kucha hizi zikitumika popote na mtu yoyote, isifanye kazi dhidi yangu. Wakifukia hizo kucha zangu, wakifukia hizo nywele zangu, huku wameweka maneno fulani maovu juu yangu, Mama Dunia, nenda kaziteme hizo nywele. Mwenye ruhusa ya kutumia nywele zangu, kucha zangu na nguo zangu ni mimi mwenyewe. Hivyo yoyote atakaye taja jina langu huko akiwa na hivyo vitu vyangu, tema, tapika. Kwa nini? Kwa sababu vitu vinavyotumika kwa ajili ya kudestroy sisi ni vya kwetu wenyewe, na hata sehemu zinavyopelekwa hivyo vitu ili kudestroy sisi ni sehemu ambazo ni mazingira yetu ya kawaida, ikiwemo udongo, miti, moto, sijui hewa na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu ni yin and yang. Kila kitu kina pande mbili. Mungu ana pande mbili. Kwa hiyo kila kitu kinaweza kika-act katika sehemu nzuri na kingine, na hicho hicho kitu kika-act katika sehemu mbaya. Inategemea na the way umeplay hiyo energy, umeiplay vipi kwenye hicho kitu. Yaani kama ni kwenye udongo umeplay vipi. Udongo unaweza ukakusafisha, udongo unaweza ukakufanyia laana. Hewa inaweza ikakuletea baraka, hewa inaweza ikakufunga kabisa kutokana na maneno unayoongea we mwenyewe au kuongelewa na mtu. Kama wewe ni mwanamke, unaambiwa kwamba inabidi ufanye offering ya damu yako ya hedhi, unaona ni uchawi, lakini unaacha huko kwenye mabaa mapedi yako, unayaacha huko kwenye maklabu. Wewe ni msenge, unatupatupa tu kila mahali. Katika hizi sehemu za mwezi, ile damu ni muhimu sana ukiitoa kama sehemu ya shukurani na kama sehemu ya kujiground na mama dunia, kama sehemu ya kujiprotect dhidi ya adui unaowafahamu na usiowafahamu. Hiyo ni kodi nawafungulia. Hata ukikuta umenyolewa nywele na yeye mwenyewe kazinywe tena kidogo hapo, nenda kafukie ukakivunje kile kitu alicho huyo mtu alichochukua nywele kwenda kukifanyia, wewe unakivunja tena kwa nywele zako hizo hizo. Kuja niende zangu nyumbani. Bye.